Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeifungia klabu ya Simba mchezo mmoja kucheza bila mashabiki kutokana na ile ishu yao walioifanya kuvunja ama kung'oa viti pale uwanja wa Taifa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. So Simba wameishare hii taarifa kwenye peji yao ya Instagram hapa ikisomeka: taarifa kwa umma, klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo ya tiketi za mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wamenunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba leo Januari 14, 2025. Kwa hiyo mchezo wa Simba ambao wanakwenda kucheza wa kukamilisha hatua ya makundi watacheza bila mashabiki. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba CAF iliwafungia Simba mechi mbili, lakini baadaye wakapunguziwa adhabu na wakapewa mechi moja kucheza bila mashabiki. So wao wamechagua mechi hii ambayo ya kwenda kukamilisha ule mzunguko wa makundi kucheza bila mashabiki. Na kwa mashabiki ambao tayari walishaanza kununua ticket, hapa Simba wanasema kwamba hizo ticket zitatumiwa kwenye mchezo wa kwanza wa robo finali. So hali iko hivyo. Nakumbuka kile ambacho kilitokea pale uwanja wa Taifa mwaka jana kwenye mchezo wa kombe hili la shirikisho, vurugu ambazo zilizuka baada ya Simba kupata goli dakika za jioni sana na kuwafanya wapate pointi 3 pale kwa Mkapa. Baada ya hapo ndio hivyo ugomvi mpaka viti vikang'olewa na mambo mengine yalitokea pale kwa Mkapa. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.